Mama, hongera sana kwa mwanao kuweza kufanikisha hii kufanya listening party ya album yake ya tatu. Una nini cha kumwambia ALIKIBA mbele ya waandishi wa habari?
Namwambia hongera na endelee kuendelea na Mungu amuongoze.
Shusheni mic chini. Tulitegemea kumuona mkwe wako hapa Amina, lakini leo hayupo. Ama tutegemee ni surprise kwamba atakuja?
Hayo wanakuwa ni wao, mke na mume ndio ni majukumu hayo. Mimi sina ruhusa ya kumpa Amina aje huku. Umeona, anapewa na mumewe. Kama mumewe kamwambia baki unaangalia na watoto, wanajua wao, mimi siwezi kuingilia mambo yao.
Lakini kulikuwa na tetesi kwamba hawa watu wameachana na picha zimetrend sana mitandaoni. Wewe kama mzazi, kama mama, una nini cha kusema?
Wana waambia sasa mic pita mic.
Nilikwisha jibu, wale watu hawajaachana.
Labda mama, tungependa kufahamu kidogo historia kidogo ya ALIKIBA akiwa mdogo, labda hivi vitu vilikuwa vitu vyake kupenda penda mziki, kuimbaimba na nini.
Aliimba mziki, alicheza mziki akiwa na siku 7 katika tenga lake. Iliwekwa kaseti ya Juma Balo na ALIKIBA akaenjoy mziki
Nyimbo gani ilikuwa ya Juma Balo?
ya Juma Balo. Sikumbuki.
Okay, mama, tushare experience wakati ALIKIBA anataka kutoa albamu yake ya tatu hii. Wakati anakupa ile wazo kama mama ulipokeaje?
Nilifurahi.
Okay.
Ninatakiwa gawe upendo.
Wow.
Kile ambacho watu walichokuwa nikisubiri ndio awape sasa.
Big time. Labda katika album kuna ngoma yote ambayo alikusikilizisha na unaisubiri kwa hamu, ni ngoma yako pendwa kabisa?
Zote amenisikilizisha na zote ninazipenda.
Big time. Nataka nifahamu mara nyingi yale anapokuwa anatunga nyimbo labda anapopata ushauri kwako mama, wako unamshauri kitu gani Ali kwa nyimbo zake?
Ninamshauri ni imba nyimbo ambayo isitoke katika maadili.
Wow.
Afurahie mtoto, mzee na vijana.
Okay. Emma, tushare experience. Kuna nyimbo yote Ali alishawahi kuimba alafu ikakukwaza labda ukapenda maadili ambayo kaliimba katika ile nyimbo?
Hapana, sijawahi ona.
Oh. Big time. Okay, kama mzazi tunafahamu Ali ni msanii mkubwa, anatazamwa na watu wengi sana. Sometimes kunakuwa kuna zile negative comment na maneno sometimes waga anakata watu. Waga unamshauri nini juu ya mashabiki zake ambao wanamwattack pengine vibaya? Ali, mbona utoe ngoma? Ali hivi na hivi umekuwa kimya. Kama mzazi waga unampa ushauri gani wa busara mwanao?
Kwa kweli mimi huwa siyaingilii hayo.
Okay.
Hayo siyaingilii wala siyaelewi.
Okay.
Sababu kama ningeelewa basi ningemshauri.
Lakini mama, huku nje kuna wasanii wengine ambao wanaimba pia, na wewe labda unaweza kuwa unasikiliza nyimbo. Ni msanii gani mwingine ambaye anakukosha nje ya mtoto wako ALIKIBA?
Wakiwa
Haijalishi jinsia, wa kiume, wa kike. Hebu tupate wa kiume mmoja, wawili na wa kike wawili. Mwingine wa kiume
wa kiume Tuga.
nani? Tuga.
Tuga
Na twende kwa watoto wa kike sasa.
watoto wa kike
Ukitoa nje ambao wa ALIKIBA.
Lina Sanga. Na labda mwingine tunatoa wawili wawili sasa mama. Huyo wa pili wa kike Rachel.
Rachel.
Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Rachel?
Rachel
Time, eh? Mama, mimi na swali moja.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Mama, hii ni album ya tatu kwa ALIKIBA katika maisha yake muziki zaidi ya miaka 19.
Swali la mwisho, la mwisho.
Wengi wangetamani kuiona familia yake tofauti na mama, labda mke wake, labda Amina, mkwe wako. Vipi, hatujamuona?
Yuko vizuri, tumesikilizana wenyewe na ametoa go ahead, mume wangu endelea na kazi.
Okay, na mjukuu wako wa mwisho.
Na familia yuko vizuri, kwa sababu tuliwahi kusikia maneno.
Iko vizuri kabisa kabisa.
Mjukuu wako umemuona?
Fresh.
Umemuona eh?
Mama.
Sawa.
Wa nguvu kabisa.
Pata mume bwana mpya.
Mama, twende. Haya. Tayari wanangu, Kazi njema nawapenda.
Eh.
Asante sana.
Haya.